Kuna majina ya waigizaji ukiyataja tu kwa mtu ambaye amekuwa akitazama filamu katika utoto wake lazima atayafahamu, na majina mengine yamebaki historia tu baada ya waigizaji hao kutangulia mbele ya haki. Lakini kuna majina mengine yameacha maswali vichwani mwa watu, kwani mashabiki wamekuwa wakijiuliza mwigizaji huyu yuko wapi na kwa nini hatuoni tena akitamba katika matambara yetu ya sinema. Muda mwingine tunapata majibu na wakati mwingine tunakosa taarifa sahihi. Mimi naitwa Jasin Shedi na leo nimekuandalia majibu ya maswali wanaojiuliza watu wengi kuhusu mwigizaji Chuck Norris. Sasa tuende kazi. Chuck Norris ni mmoja kati ya waigizaji waliotamba sana miaka ya 80 mpaka miaka ya 90, lakini kwa nchi nyingi za Kiafrika waigizaji kama hawa walipata umaarufu zaidi baada ya filamu zao kuanza kufika nchini kupitia mikanda ya VHS almaarufu kama tofali. Hata baada ya mwanzo wa matumizi ya CD na mtandao, bado Chuck Norris alikuwa midomoni mwa watu. Lakini katika jambo la kushangaza, Chuck Norris alipotea katika ulimwengu wa filamu hata bila kuaga. Mtaalamu huyu wa masuala ya mapigano alizaliwa mwaka 1940 huko jijini Oklahoma nchini Marekani akiwa na jina la Carlos Ray Norris, na jina la Chuck alilichukua kama nickname alipokuwa akitumikia katika jeshi la anga la Marekani wakati wa ujana wake. Alipokuwa jeshini, aliamua kujiunga na mafunzo ya martial art, ujuzi ambao ulimsaidia sana baada ya kuondolewa jeshini kwa sababu ambazo hazijawahi kuwekwa wazi. Baada ya kuondolewa jeshini, Chuck Norris aliamua kuanza kutafuta ugali kwa kutumia ujuzi wa martial art, na hapo ndipo alipoanza kushindana katika mashindano mbalimbali ya kupigana. Kama ilivyo kawaida, Mola hamtupi mja wake. Mwaka 1968, Chuck Norris alishinda taji la mbabe wa dunia wa uzito wa kati katika mchezo wa karate na baadaye akafungua shule yake ya kufundisha mchezo huo. Chuck Norris alibamba sana na filamu zake kama vile Delta Force 1 na 2, Missing in Action na bila kusahau tamthilia ya Walker Texas Ranger ambayo ni moja kati ya kazi zake za mwisho kabisa miaka ya 2005. Lakini kabla ya kupata filamu hizi kubwa akiwa kama starring, Chuck Norris alikuwa akipata nafasi ndogo ndogo katika filamu mpaka ilipofika mwaka 1972 alipopata nafasi ya kucheza kipande cha mapigano na Bruce Lee katika filamu ya The Return of the Dragon. Baada ya hapo, Chuck Norris akapata umaarufu mkubwa sana duniani. Baada ya kupotea tangu mwaka 2005, Chuck Norris hakuonekana tena katika filamu yoyote mpaka ilipofikia mwaka 2012 alipotokea kwenye filamu iliyohusisha majina makubwa sana katika filamu The Expendables, na baada ya hapo hakuonekana tena kwenye filamu yoyote mpaka hii leo, jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza nini kilitokea kwa Chuck Norris na kwa nini haonekani katika filamu. Moja kati ya habari ya kusikitisha waliowahi kuipata mashabiki wengi wa filamu ni taarifa za kifo cha Chuck Norris, kwani kulianza kusambaa kwa habari katika mitandao ya kijamii kuwa mkongwe huyu wa filamu amefariki dunia, taarifa ambazo zilikuja kukanushwa kwani zilikuwa ni uzushi. Baada ya kuachana na mke wake wa kwanza aliyekaa naye kwa zaidi ya miaka 30, mwaka 1998 Chuck Norris alimuoa mwanamke mwingine aitwaye Gina ambaye wamepishana umri wa miaka 28. Na mwanamke huyu ndio chanzo kikubwa cha Chuck Norris kuachana na maisha ya kuigiza. Baada ya kuifurahia ndoa yao kwa muda mrefu, ilipofika mwaka 2013, Gina, mke wa Chuck Norris, alikwenda hospitali kwa ajili ya kufanya kipimo cha MRI, ambapo kabla hajapima kuna sindano alichomwa ambayo kwa mujibu wake Gina alidai kuwa ndiyo sababu ya matatizo yake ya kiafya yaliyokuja kumshikilia na kuharibu mtiririko mzima wa maisha yake na ya mumewe ambaye ni Chuck Norris. Baada ya hapo, Gina akawa akiumwa sana kiasi cha kuhitaji uangalizi wa masaa 24 akiwa kitandani, na hapo ndipo Chuck Norris alipoona kuwa hakuna maana ya kuendelea kufanya kazi zake za filamu mbalimbali ikiwa mkewe yuko hoi kitandani akipigania maisha yake. Katika moja ya mahojiano aliyofanyiwa Chuck Norris alinukuliwa akisema, namnukuu, "Maisha yangu yote sasa hivi ni kumfanya awe hai, naamini suala hili ni la muhimu," mwisho wa kunukuu. Licha ya Chuck Norris na mkewe kuuguzana kwa muda mrefu, wawili hao waliamua kuanzisha mapambano dhidi ya taasisi za kiafya za nchini Marekani kwa kudai kuwa wamekuwa wakitumia sindano hizo na majimaji katika kipimo cha RMI, ilhali wakijua kuwa watu wamekuwa wakipata madhara makubwa sana baada ya vipimo hivyo.
Hivyo kutokana na kilichotokea kwa mkewe Gina, wawili hao walifungua kesi na kutaka walipwe kiasi cha dola za Kimarekani milioni 10 sawa na bilioni 23 na milioni 157 kwa shilingi ya Kitanzania. Kutokana na kiapo alichokula Chuck Norris juu ya kumuuguza mkewe, ni wazi kuwa tusitegemee kupata filamu yoyote kutoka kwa mkali huyu muda wowote hivi karibuni. Mimi naitwa Justin Shedi, ni follow kupitia mtandao wa Instagram, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uweze kupata video zetu wakati wowote.